Na mnakumbuka mimi nilienda bunge mwezi wa 10 2019 wakati bado nilikuwa minister, nikakusanya watu wetu wote na nikawaelezea ile katiba inataka kuandikwa haina maneno yetu. Tukasema kitu ya kwanza ni one man, one vote, one shilling. What we are trying to address in this constitution ni haya maneno yetu kama mlima. Kama haya yataondolewa, the issue of one man, one vote, one shilling inaondolewa, I can assure you I will lead no campaign. Hiyo wakiondoa, I will be one of the person to lead no campaign. Lakini kama kuna one man, one vote, one shilling, tutanyamaza. Lakini tunaweza sukumwa tutokee. Kwa hivyo hapa hakuna kupembelezana. Hata kama tutabaki peke yetu tukisema no, as long as the interest of Mount Kenya region are not taken care of, it will be a no vote. Na ndio tunasema hata kama sisi tuko kwa muungano wa Tangatanga na wengine wako kwenye muungano wa Kieleweke na wale wengine ambaye wataingia hata kwa One Kenya, lazima kwanza tukae chini kama nyumba, ili viongozi mbalimbali, kama ni kiongozi kama Munya, kiongozi kama Kindiki, kiongozi kama Martha Karua, viongozi wale wengine wote tukubaliane kwanza, hata kama ni Murathe na wengine, tuketi chini kwanza tuzungumze yale ambaye yanatuhusu kama nyumba, na ambaye yale tukizungumza, hiyo ndio itakuwa ndio manual yetu, kwamba kila mahali tunaenda, kila mtu atafutie nyumba kulingana na yale tumesikilizana. Manake kuna wale wako na ujuzi fulani na wengine hawana. Kwa mfano, kuna wengine wanaweza kuwa wanaelewa serikali zaidi, wengine wanaelewa kilimo zaidi, wengine wanaelewa maneno ya afya zaidi. Ndiye tuulizane sisi wenyewe, ule mtu atatuongoza, yule mtu mwingine atatuongoza, manake sio Mkikuyu. Kama ni Raila, kama ni Ruto, kama ni Mudavadi, ni kipi tutaitisha sisi kama watu ya nyumba? Tukishasikilizana haya, itakuwa ni rahisi sasa. Mimi Kiunjuri najua yale naitisha, ndiye Murathe anaitisha, ndiye Munya anaitisha, ndiye yule mwingine anaitisha, ili tusiwe nyumba ambaye imegawanyika, kwa sababu tukigawanywa ni kwamba hatutakuwa na njia ya kujitetea.